Mwendo wa saa 1 na kitu, saa 2 hapo, kuna mtu aligongwa na pikipiki, alikuwa anavuka ng'ambo akienda nyumbani. Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro. Hata wengine ndio wametoka, tumepata mwingine asubuhi saa 11, wa mwisho alikuwa amezikwa hapo kwa mtaro.
Kitu inayotushangaza kama sisi wakaaji wa Malaha, kufikia sasa hatujaona hata mheshimiwa yoyote ambaye amewasili kufikia jana saa 2 hadi asubuhi hii. Mheshimiwa hakuna yoyote amekuja, MP hakuna, gavana hakuna, seneta hakuna. Mapolisi wakapita, wamepepa watu wa chang'aa na wakapita tu wakaenda. Sasa tukashangaa wanakimbilia watu wa chang'aa na kuna watu hapa wamesirai wenye walikuwa, kuna wengine hawakuwa wamekufa hapo na hapo. Sasa maaskari pia walimesababisha vifo ya watu hapa, maana walichelewa kukuja kuchukua hao watu.
Na hata mimi nilikuwa mmoja wao wafu, nilipona kifo. Naomba serikali kuje tusaidie hii barabara.
Kutoka Lukulu kuna pambu moja tu, hakuna saini yoyote ya kuonyesha driver slow down ama kuna nini mbele. Hapa kuna kona, hakuna kitu imeindicate ati hapa kuna kona. Unapata mtu kwa mkuu, hata gari inatoka huko inakonga mtu.